Wakristo wala si Wakristo. Wale wanaabudu Mungu ndio watu wale wanahangaika sana, ndio watu wale wako na shida sana. Kwa nini? Kwa maana wamezoea Mungu, wakazoea Mungu, wakaanza kuchukua Mungu ni rahisi tu, wakaanza kuchukua Mungu ni kitu kidogo tu, naye Mungu akawa kidogo kwao. Haleluya. Na hapa kwenye Yeremia ametuambia ya kwamba tusizoee Mungu. Ambia jirani yako wacha kuzoea Mungu. Ambia jirani yako wewe wachana na mazoea kwa Mungu. Haleluya. Mwambie wewe wacha kuzoea Mungu. Wacha nikwambie kitu. Ukizoea Mungu, Mungu hataonekana kwako.
Amen.
Haleluya. Ukizoea Mungu, Mungu hautamuona katika maisha yako. Mungu hawezi kuonekana na mtu ambaye amemzoea. Haleluya. Amen. Haleluya. Hata sikuwa ninahubiri hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati niliingia hapa asubuhi, nilikuwa nauliza Mungu leo nitaongea nini? Haleluya. Na nikatoka kwa ofisi nikatembea. Nikifika pale kwa kale ka kioski. Haleluya. Before niingia ndani, nilipewa maandiko nilikuwa hapo nje. Amen. Haleluya. Nikasema hapana, sitahubiri hiyo. Haleluya. Nikasema hapana, nitataka kuzungumzia kitu kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaenda nikaketi. Nilipoenda nikaketi, nikafungua Biblia. Wakati nilifungua Biblia, nikapeleka tu kwa haya maandiko nilipewa nikiwa hapo tu nje. Nikafungua Biblia nikaenda direct kwa hayo maandiko. Na nilikuwa nikasema hapana, sitaki kuhubiri haya. Nimepewa tu nikiwa hapa nje, lakini sitaki haya maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na nikawa ninang'ang'ana tu nikiwa nimeketi pale. Na kwa maana Ruth alikuwa amenipigia simu akaniambia, mami, nitachelewa na sisikii vizuri, nataka mtu anishikilie Sunday school. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaambia huyu msichana wangu enda ashikilie na kuja. Haleluya. Na nilikuwa ninakaa pale ndani kwa kioski. Nilikuwa nimemwambia nitakuja nishikilie watoto. Nikasikia tu ameanza kuwafundisha, nikasema acha amalizie. Na mimi nikaendelea tu na kukaa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasoma yale maandiko tena. Haleluya. Nikauliza sasa Mungu anataka nini? Amen. Nikaambia sasa haya maandiko ndio tahubiri leo, kwa maana leo wale watakuwa kwa ibada, hapo kuna watu hayo hiyo neno yao. Sijui ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaambiwa hayo maandiko kuna watu leo watakuja kwa ibada na hayo maandiko ni yao. Sijui ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui ni nani. Lakini wako wapi? Haleluya. Na nikiendelea na kusoma soma maandiko nikaongezewa nyingine. Na nikisoma soma nikapewa nyingine. Haleluya. Na yote tu nikayaandika. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikayapitia kwa dakika chache. Haleluya. Ninajua yule Mungu alikuwa anatumana kwake ataenda kupokea. Na kama wewe sio ya kwako utaachana naye. Na kama ni ya kwako utaipokea. Tuseme yeye. Tuseme yeye. Ambia jirani yako wewe jikaze kusema amen. Ndio kile kile. Mwambie wewe jikaze kusema amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naye maandiko sijawahi kuhubiri hapa. Haleluya. Na hata kama nilihubiri hayo maandiko hapa ni kitambo sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana sio maandiko mazuri. Haleluya. Ni maandiko ya vita. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nikauliza leo nitazungumzia mambo ya vita na vile vita imechacha. Haleluya. Nikaambiwa hayo ndio Sijui ni wakina nani. Mimi sijui. Sijui ni nani ako katika vita. Amen. Lakini kama ni yako nipokea. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nikaanza kujiuliza kama ningejua ni nani ako na vita, ningeenda kwake peke yake nimpee hayo maandiko. Haleluya. Lakini mimi sijui ni nani. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tusome hayo maandiko kwa maana nimepewa maandiko si makubwa sana, si mengi sana, lakini Mungu atatenda kazi aliyekusudia kuitenda. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii maandiko inaongea juu ya vita. Haleluya. Inaongea juu ya vita. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na inajua leo kuna mtu Mungu atamtendea jambo.
Amen.
Leo kuna mtu Mungu atamtendea jambo.
Amen.
Na ikiwa ni wewe, sema amen kwa nguvu. Hata kama hauamini, sema tu amen. Hiyo amen itakufanya kuamini. Haleluya. Hata kama hujui hiyo maandiko inasema namna gani, nataka tu uikubali kabla kuipokea. Amen. Haleluya. Kwa maana ukiikubali before kuisoma, automatically itaingia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo maandiko iko katika kitabu cha Psalms 35. Mtu akisomee, somee Ruth kwa haraka. Psalms 35 verse 1 to 8. Twende pole pole. Sijui Mungu anataka kusema nini, lakini atusaidie tu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Soma kwa haraka. Psalms 35 verse 1 to 8.
35.
Yes.
Ame Yeova, kĩlany'a na ala meũkĩlany'a nakwa, ũkita na ala meũkita nakwa. Osa ngao na kakalo, na ũngama ũndethye.
Hebu simamia hapo kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hayo maandiko ilikuwa inaongelewa na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Daudi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Daudi ndio anena ndeto ino syange. Haleluya.
Amen.
Nitachanganya Kiswahili na Kikamba. Sijui. Na tunachukuliwa live, sijui tutafanya nini. Haleluya. Sijui kama kuna mtu atanisaidia kwa Kiswahili. Kisi usisaidie. Uta interpret. Unajua tunachukuliwa live. Sasa tukiongea Kikamba, tulikuwa tunachanganya, kuna watu ambao hawatapokea vizuri. Haleluya. Kwa hivyo najikaza twende pamoja. Haleluya. Sasa itakuwa moto, jitayarishe. Haleluya. Na unajua sasa upunguze bei, unajua hiyo hapa ni bei kubwa.
Hallelujah.
Unasikia? Nipunguzie bei kidogo. Ili twende pamoja. Haleluya.
Hallelujah.
Yeah. Hebu rudia tena, soma kwa haraka.
Ame Yeova, kĩlany'a na ala meũkĩlany'a nakwa, ũkita na ala.
Ngojea huyu akufuate. Sasa mtajifunza kuenda pamoja. Akisoma Kikamba, wewe unasoma Kiswahili, mnaenda pamoja ndio wale wako live wasikie kile mnasoma.
Ame Yeova.
Ee Jehova.
Kĩlany'a na ala meũkĩlany'a nakwa.
Vukanisha na wanaovukanisha na mimi.
Ũkita na ala meũkita nakwa.
Pigana na wanaopigana na mimi.
Bwana, simamia hapo sasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu.
Haya maandiko ilikuwa inaongelewa na Daudi.
Maandĩko manena wale Daudi.
Daudi alikuwa anasema ya kwamba
Daudi asya atĩ, E thĩnanĩ.
alikuwa katika shida. Maadui walikuwa wengi.
Amaitha maĩ aingĩ.
Walikuwa